Akamaiki kale chini.
Nkunda Star ni mwanamuziki anayefanya rap kwa ubunifu wake kwa kutumia kabila la Kisukuma. Ni mwanamuziki mchanga ambaye anahitaji support. Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa imani yake.
Bareke bayombe barena mihayo onene na leja to. Na toto kwa wara na toto kwa njemu onene na leja to. Na kenga shinyanga na lecho bahela onene na kwenga to. Omaya kayomba na tamereke ko onene na kwenga to. Onziki kole kaji yane onene na tole to.
Sijui mimi ambavyo mtaupokea muziki na nini na nini, lakini ana imani pia na muziki wake na pia anatamani sana support aweze kuipata kwa nguvu kutoka kwenu wa Tanzania. Kwa hiyo hivyo yani, Nkunda Star kazi ambazo nazifahamu, ya kwanza inaitwa Dimaga, ya pili inaitwa Ndoho Shida. Hizo ndo kazi ambazo Nkunda Star zimeweza kumtambulisha kwenye masikio ya watu. Nilipoanza kwenye Dimaga, Dimaga maana yake nishikilia. Nikiwa namaanisha kwamba ushikilie kile kitu ambacho unaamini kupitia, yani ushikilie ndoto zako. Yani wewe kama ni producer, kama Maximizer hapo, ushikilie kwenye ndoto zako ili uweze kufika mbali, unajua. Kwa hiyo baada ya kushikilia nikaleta kitu ambacho kinaitwa ndoho shida. Ndoho shida ni kwamba baada ya kushikilia kwenye ndoto zako sasa unaanza kuishi kwenye ndoto zako. Kwa hiyo kama unaishi kwenye ndoto zako, shida tena hakuna. Kikubwa ni kuweza kuongeza juhudi na kufika mbali. Ndio maana ya ndoho shida. Yaani hakuna shida tena kwa sababu tayari tushaanza kuishi kwenye ndoto zetu hivyo. Mimi muziki nimeanza 2004. 2004 sema hapo katikati kulikuwa mambo ya shule na nini na nini, bado tuko kwenye mikono ya wazazi na nini hivyo. Kwa hiyo yale mambo yakawa yanani keep busy kidogo na nakuwa nashindwa kuhudhuria ratiba zangu za muziki wangu, unajua. Ya baada ya hapo 2007 ndo nilikuwa nimepumzika kidogo, nikaanza kufanya muziki serious sasa. Na nilikuwa naimba kwa Kiswahili na kuna ngoma ambazo nimeshatoa kama 9 nyuma zipo, na zipo ambazo pia zilifanya vizuri kwenye mkoa wangu ambapo nilikuwa naishi na nini, lakini hazikuweza kumove kufika mbali kutokana labda na quality na nini, si unajua mwanzo mgumu hivyo yani. Kwa hiyo baada ya hapo nikakaa chini nikafikiria kwa muda mrefu sana, mpaka mashabiki walikuwa wananidai ambao wapo kwenye ile jamii ambayo naishi mimi sasa, wanaonijua mimi. Vipi, mbona mzigo mpya hakuna? Huwezi kufanya ngoma kali kama ile. Unajua hivyo yani, unajua. Nikawa nafikiri nifanye kitu gani hivi ili niweze kuwarudishia tena imani ya watu ambao nimeshawapoteza, si unajua? Ya, kwa hiyo nikasikiza, nikatenga muda wa kusikiliza muziki tofauti tofauti, unajua nchi tofauti tofauti na nini, nikasikiza muziki na nini. Alafu pia muziki wetu sasa hivi umepanuka, unajua. Kwa hiyo kila kitu tunakipata kwenye kiganja. Hivyo yani, baada ya kufuatilia muziki na nini, nikagundua kuna muziki fulani ambao sisi huku haupo na ni muziki mzuri na una uwezo wa kufika mbali na ukafanya vizuri zaidi. Unaona? Nikafikia nikajua jambo ambalo linaweza likawa ni pana kwa nchi yangu, ili nitakapoanza kufanya hiki kitu kiweze kupokelewa kwa uwepesi. Nikagundua Kisukuma kimeshika sehemu kubwa sana, kama mikoa mitano vile. Na hakuna kabila jingine Tanzania nzima ambayo lina mikoa mitano. Kwa nini sifanye Kisukuma? Yaani ngoja nijaribu nifanye nini? Kwa niandike kwanza hata verse moja kwanza nione inakuwaje. Nimeandika verse moja, nikawa namsikilizisha producer, anajua producer haamini. Anaona huyu vipi huyu? Huyu vipi huyu anaanza kupotea nini? Anaimba tena Kisukuma tena hapa bushi. Unajua? Hiyo ndio changamoto yenyewe, producer haamini kile ambacho anakifanya kama kinaweza kufika mbali. Unajua? Nimemsikilizisha producer, nilikuwa na producer wangu mmoja anaitwa Kise P. Nimemsikilizisha ile ngoma ya leo, Kise akawa haamini. Siku moja tuna mizuka yetu yuko studio anagonga biti zake. Nikamwambia hii biti niachie kwanza nifanye. Alikuwa na biti moja hiyo ameigonga mwaka 2005. Hiyo biti ya Dimaga imegonga 2005. Nikamwambia mimi naitaka hii ya zamani, tusigonge nyingine. Nimepita verse moja, nimepita na chorus ya kanogewa. Bwana wewe chukua beat nenda kaandike verse ya pili tuje tufanye kitu, kumbe kuna kitu hapa.
Akamaiki kale chini.
Abange bakalyaga ndete, abange bakalyaga njemu, abange bakobina bakobina na bani kekete bapantile mingwa he. Abange bakonitana baba, abange bakonitana koko, abange bakoyomba keke unontima ngwane ke twatenga kongwane. Aboyi bakangwaga nkomba, kubize tukangwaga mabere, aboyi bakalyaga bogale na matumba, tubize tukalyaga matembere.
Hivyo yani tumefanya ngoma, ngoma limetoka, tumeweka mtandaoni, limetembea. Unajua muziki wangu mimi ulikuwa kama kituko, yani unajua kama watu wanavyotupiana midoli, mikatuni katuni ile vichekesho kwenye WhatsApp. Unajua ndio ilivyokuwa, yani mtu anashangaa, huyu anawezaje kutwist Kisukuma kabisa huyu, vipi huyu? Unajua amcheki bwana Max, Max nimekutumia mwanangu ngoma. Nimekutumia ngoma moja hivi, mcheki WhatsApp. Kuna jamaa mmoja anachana ile lugha sielewi, unajua. Hivyo ndo muziki umetembea, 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 nikajikuta leo umepata fan base kubwa tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia, unajua. Kwa hiyo kichwa kikabaki kuumiza sasa kwamba baada ya hapo nafanya nini? Neno na leo Sukuma chapa ya ng'ombe faza. Mimi ni Msukuma kabisa, chapa ya ng'ombe, Shinyanga mjini.